Hali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, leo tumekuletea simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Mkesha wa Mwaka Mpya. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 43 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia unaweza ukatufollow katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Club. Karibu. Mwili wangu siku ya leo ulijaa uchovu kutokana na mawazo ya kukosa pesa na mwaka ndio huu unakatika. Kwenye mida ya saa 6 mchana mama alinituma dukani. Fiona, nenda ukanunue mafuta ya kula ya 200. Nilikubali, maana muda huu nilikuwa mwenyewe nyumbani. Nilifika dukani na kumkuta rafiki yangu Lea. Basi nilipomaliza kununua mafuta, Lea akanivuta pembeni na kuanza kunisema, hivi Fiona, hujaona hata aibu? Aibu gani? Mafuta ya 200 kweli? Na utu uzima huo unatumwa dukani kununua mafuta ya 200? Mambo mengine ni kujidhalilisha tu. Kaa jamani, sasa Lea, ulitaka nitumwe mafuta ya bei gani? Eti shoga yangu eh? Wewe ni wa kutumwa lita ya mafuta kwenda mbele, na sio mafuta ya 200. Halafu hata hivyo, rika lako sio la kutumwa tumwa madukani. Najua yote hiyo inatokea sababu unaonekana huna kazi za kufanya na huna pesa. Mwaka unaisha hivi na una maisha, unasikitisha sana. Jamani Lea, bado Mungu hajanijalia kupata kazi na kipato. Najua ipo siku yangu tu. Lea akacheka sana na kusema, ipo siku yako? Kwa kutuma mafuta ya 200 unafika dukani unashindwa kujinunulia hata soda. Pipi, Fiona, mambo mengine ni kujitakia. Unamtwika Mungu majukumu mazito. Hujasoma maandiko wewe? Asiyefanya kazi na asile. Ina maana hujui hilo? Hata Mungu anataka mtu anayejishughulisha. Sawa, nimekusikia Lea. Basi kama ukisikia ishu yoyote niambie, twende pamoja. Ehe, hapo ndipo pazuri sasa. Ishu ipo hivi tena. Leo kwenye mkesha mwaka mpya ndo siku yenyewe. Yaani usipotengeneza hela leo, jua kabisa mwaka mzima wewe hutotengeneza pesa yoyote ile. Sawa, naona una jambo zuri sana. Acha nipeleke mafuta ili tupate kuongea. Lea akacheka ila akanisindikiza hadi nyumbani kupeleka mafuta. Nilipofika tu nyumbani na kumkabidhi mama mafuta, akasema, tena Fiona, nimesahau, kanunue na kitunguu mwanangu cha shilingi 100. Akatoa shilingi 100 na kunipa, kisha akaniambia, harakisha sasa, nataka kuunga mboga. Nilichukua hela na kutoka nje, ambapo Lea alikuwa akinisubiri, ila alimsikia mama akiniagiza kitunguu. Basi nilivyotoka alicheka sana na kusema, sasa ndio maisha gani haya? Una miaka mingapi Fiona? Kweli wewe wa kuagizwa kitunguu cha 100? Ila mama yako jamani anakudhalilisha sana. Hapo kengele ya hatari inatakiwa kulia kwenye ubongo wako. Unatakiwa ujitegemee wewe. Umri huo ni wa kuagizwa mafuta ya 200 mara kitunguu cha 100. Akacheka sana, ila tukaelekea gengeni ambapo yeye akasimama kwa mbali kidogo, maana alisema hawezi sogea mahali pa kuagiza kitunguu cha 100. Nilinunua kitunguu kisha kuanza tena kurudi na Lea nyumbani kwetu. Nilifika na kumkabidhi mama kitunguu, akaniambia, halafu Fiona, hebu nenda kwa mama Juma hapo muombe chumvi kidogo. Kumbe hakukuwa hata na chumvi ndani. Niliitikia na kutoka ndani. Yaani Lea akacheka sana na kusema, huko ni kujidhalilisha. Hivi mama yako anajielewa kweli? Mambo ya kijinga sana hayo. Haya, nenda kaombe hiyo chumvi. Sikuongea kitu, ila kuelekea tu kwa mama Juma. Nikafika na kugonga. Mama Juma akatoka, nikamsalimia na kumwambia, Mama Juma, samahani, mama anaomba chumvi kidogo. Mama Juma akagonga viganja vya mikono yake na kusema, hivi nyie mna matatizo gani? Chumvi ya 500 tu ndio ya kuja kuomba kila siku. Kwani mimi nina kiwanda cha chumvi? Mama yako kazidi sana, mwambie sijanunua chumvi mimi. Basi nikawa naondoka hapa huku nimenyong'onyea sana. Hapa Lea akaniambia, si nilikwambia? Si nilikwambia mimi? Mambo ya kujidhalilisha haya. Kwa kweli mnatia aibu sana. Mama yako ambavyo hajitambui atakwambia ukaombe chumvi nyumba nyingine. Hebu twende dukani nikakununulie hiyo chumvi. Hela ndogo ndogo hizi nazo zikawadhalilishe kweli? Ah, inasikitisha sana. Basi nikaenda na Lea dukani, akaninunulia chumvi na nikarudi naye kuipeleka kwa mama. Nilipomkabidhi mama chumvi, akacheka kidogo na kusema, jamani, Mama Juma kaona anipe chumvi yake yote. Lo! Sikumjibu kitu mama, ila nilitoka kwenda kuongea na Lea. Hapa sasa ndipo tukakaa kuongea. Sasa Fiona, ipo hivi. Leo ndio mkesha mwaka mpya. Sitaki kukuacha nyuma rafiki yangu. Sitaki kabisa. Nataka na wewe uheshimike na utambulike katika dunia. Kwa hiyo kwenye mkesha huko ndiko kuna kazi. Na kupeleka mahali ambako wanakesha binadamu wa maana, sio watu wa kawaida huko. Yaani huko wewe ukitoka hamna hamna basi ni milioni 5. Huko maisha ni mukide. Nakwambia shoga yangu, sitaki uwe unaumbuka hivi. Mwaka ukibadilika tu huu, mimi na wewe tunaondoka zetu kwenye huu mtaa. Tunaenda kupanga kwenye mitaa inayoeleweka. Kutengeneza pesa mwaka mpya basi ni sawa na kutengeneza pesa mwaka mzima. Maana wewe mwaka wote utakuwa mtu wa kutengeneza pesa tu. Kwa hiyo ni leo. Sijui itakuwaje. Itakuwaje nini? Mama huwa anataka mkesha tufanye kanisani, au kama mtu kushindwa kanisani basi akae nyumbani. Aha! Mama yako huyu huyu anayekutuma kitunguu cha 100, mafuta ya 200, sijui kwenda kuomba chumvi kwa jirani, ndio unataka umfuatilie? Wewe Fiona, kila mtu na maisha yake. Mkesha wengine wanafanya nyumbani, wengine kanisani, wengine misikitini huko, wengine disco, wengine baa. Kila mmoja na maisha yake. Aliyekwambia anayekesha kanisani au msikitini ataenda mbinguni ni nani? Acha ujinga Fiona, unatakiwa ufanye mabadiliko ya maisha yako, sawa? Ila mama, nitamwaga vipi? Wewe nawe kama mtoto kaa Fiona. Hilo ni jambo la kufundishwa kweli. Haya, mwambie unaenda kanisani, ila kanisa la mjini. Mwambie kuna upako huko, atakuelewa. Sawa. Basi kwenye mida ya saa 1 usiku, nitakuja kukupitia. Uwe tayari sasa muda huo. Sawa shoga yangu. Basi Lea akaondoka zake na kuniacha hapa nyumbani. Nilirudi ndani huku nikifikiria sana kuwa ni kazi ya aina gani ambayo Lea ameniambia. Mama akaniita muda huu kwa ajili ya kwenda kula. Nilipofika akaanza kusema, haya sasa, boya wako nimeshapika na kimeiva. Wewe malkia, njoo ukalishe makalio yako upate kula. Ah, jamani mama, ndio masimango hivi. Haya masimango unayataka mwenyewe. Mwaka unakatika huu, kuna kitu gani cha maana umefanya? Hakuna chochote. Upo kutoatoa mimacho tu hapa. Nilikaa kimya tu, ila nilichukua chakula na kuanza kula, maana hata sikuona maana ya kususa kwa muda huu. Nilikuwa nina mawazo tu kichwani kuhusu kazi niliyoambiwa na Lea ya kufanya kwenye mkesha wa leo. Mida ya jioni nikajiandaa vizuri kabisa huku nikimsubiri Lea. Mama akasema, naona unataka kuanza mwaka vizuri mwanangu, maana ukianza mwaka na Mungu kwa hakika utafanikiwa katika mambo yako. Ngoja na mimi nijiandae twende wote huko kanisani. Ah, mama, lakini mimi naenda kwenye kanisa la wakina Lea. He, ndio kanisa gani hilo? Lipo mjini mama. Lina ibada nzuri eh? Ndiyo. Lea akaniambia kuwa ni kanisa lenye upako.
Wana we mwanangu, huo upako mimi ndio nautaka. Ngoja nijiandae twende wote. Basi mama akaenda kujiandaa. Kwa kweli mama alifanya nipate mawazo kwa hili. Saa 1 ilifika huku mama akiwa bado anajiandaa. Basi Lea akafika, nikaandika ujumbe kwenye karatasi na kumwachia mama mezani. Mama, nimeondoka na Lea, tutaonana mwakani. Heri ya mwaka mpya, nakupenda sana. Kisha nikatoka pamoja na Lea na kuondoka naye. Tulipofika njiani, Lea akakodi usafiri ambapo tulipanda na kuanza safari yetu vizuri. Nikamuuliza Lea, kwa hiyo tunaenda wapi? Kaa Fiona, hilo ni swali kweli? Tunaenda kwenye mkesha wa mwaka mpya. Ina maana hukuelewa au kitu gani? Nimeelewa ndiyo, ila huo mkesha wa mwaka mpya unafanyika wapi? Utaona tena ujiongeze huko, maana ni mahali penye maokoto mengi. Nakwambia unavuka mwaka ukiwa na maokoto ya kutosha. Yaani kesho unarudi kwenu ukiwa umejaa upako wa pesa. Lea akacheka kidogo. Basi safari ikaendelea. Tulipofika gari ikasimama na tukashuka. Kisha nikamfuata Lea na kuingia kwenye geti kubwa kiasi. Humu ndani ya geti kulikuwa ni pazuri na pamepambwa vizuri. Ni kwamba watu walikuwa tayari kusherehekea mwaka mpya. Niliongozana na Lea tu aliponiongoza hadi kwenye nyumba ambayo ipo humu ndani ya geti. Kisha Lea akanikabidhi kwa mtu na kusema, huyu ni mgeni wetu leo, anaitwa Fiona. Huyo mtu akatabasamu na kuniambia, karibu sana Fiona, jisikie upo huru na upo mahali sahihi. Mimi naitwa Junior. Kisha akanipa mkono nami nikampa mkono, tukasalimiana. Basi Lea akamwambia huyo Junior, sawa, mpeleke basi eneo la kazi, anahitaji kuanza mwaka na kibunda. Junior akaniangalia na kusema, nifate. Nikamwangalia Lea na kumwambia, sasa mbona naenda peke yangu, twende wote. Lea akacheka kidogo na kusema, kwani hizo pesa utaenda kula na mimi jamani Fiona? Si utakula mwenyewe? Hebu mfate, kazi hata sio kubwa. Ila wewe si upo? Ndiyo, nipo, ingawa naenda kufanya kazi pia kwenye hii hii nyumba. Kwa hiyo tutaonana hapa hapa mwakani tukiwa na vibunda vyetu. Akacheka kisha akaondoka. Basi mimi nikamfuata Junior. Tukapita kwenye korido hadi mwisho kulikuwa na chumba. Basi Junior akafungua chumba na kuingia na mimi ndani. Akaniambia nikae kwenye kochi, maana hiki chumba kilikuwa na makochi. Nikakaa, kisha akasema, na kuacha humu Fiona, maana kazi yako ipo kwenye hiki chumba. Kabla ya saa 6 usiku utafungua mlango ule pale, kuna watu wanatakiwa kusherehekea mwaka mpya. Kwa hiyo utafungua saa 6 kasoro 10, na kuachia saa hii hapa, utakuwa unaangalia muda. Nikamuuliza, ni watu gani hao? Junior akatabasamu na kuniambia, ni mizimu. Nikajikuta nikipatwa na uoga. Junior akacheka na kuniambia, unaogopa nini sasa? Mizimu, mimi naogopa. Junior akacheka tena na kusema, sio mizimu bwana, nimekutisha tu, ila ni watu waliokufa. Usikose sehemu inayofuata. Tucheke kupitia namba hizi 0714 43 34 33 au 0765 69 22 10. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Usikose kufuatilia Simulizi Club kwenye YouTube channel, andika Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi, Love is a Voice.